Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Ziko dalili ambazo hizi mtu akiziona ajue kwamba huyu mtu ana gubu.
Wasikilize vizuri hapa katika kuchagua wachumba wasikilize.
Na asili ya gubu hasa, kwa nini mwanamume wakati mwingine asili yake hasa awe na gubu? Gubu lengo lake ni kumfanya mwanamke asijiamini, asipate ule uhuru kujieleza, kudai haki zao, kwa sababu idadi kubwa ya watu ambao wabahili na wasimbuliaji, moja miongoni mwa sifa yao ni hiyo gubu, kama tulivyosema awali. Kwa hiyo lengo la gubu hasa asili yake ni kumfanya mwanamke asijiamini, a feel insecure. Lakini kwa nini afanywe mwanamke asijiamini? Kwa sababu mwanamme kuwa na kitu kinachoitwa anxiety disorder, hali ya kuwa na hofu, hofu plus na wasiwasi. Either, yes, yako mambo mengi ambayo yatofanya haya.
Kwa nini awe na hofu na ule ni mkewe?
Tukirudi katika swala la msingi, ziko sababu nyingi tutakuja kuona huko kwa nini awe na hofu. Ziko hofu, wakati mwingine mwanamke anaweza kuwa na kipato kikubwa kuliko yeye. Kwa hiyo kitu kidogo tu anajua kwa kuwa una nini bwana, kitu kidogo tu basi mume wangu anajua unanituma, si kwa una pesa, si una kazi wewe.
Kwa hiyo anajipandikiza mwenyewe.
Umeona sasa zote hizo ni hofu. Au pengine ana mwanamke mzuri maskini, au yeye mwenyewe alifanya mapinduzi kampindua mtu. Na si unajua nchi zetu za kimapinduzi, mapinduzi
Daima.
Daima
kaya ana hofu yeye, kuna siku labda atafanywa nini, atapinduliwa.
atapinduliwa
Dalili ya mwanzo ya mtu mwenye gubu, anapenda kumprove wrong mwenziwe. Kuprove wrong mwenziwe manake hicho kimombo Kiswahili chake, ana tabia ya kumfanya mwenziwe kila anachosema sicho, kama hajui habaan manthura, yani pumba tupu tu.
ama hajui.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo mwanamke basi ndio ulifanya hivyo, ndio akili hizo wewe. Kwa mwanamke maskini ana feel insecure. Haya, moja. Pili, ana tabia ya kulalamika na kulaumu mara kwa mara, hata baadhi ya vitu vya kipumbavu. Akiingia tu, we mke wangu vipi? Nyumba viatu hivi unaeka ovyo, watoto wanarusha viatu tu. Ulikuwa una uwezo baada ya kukiona kiatu ufanye nini?
Kuweka sawa.
Ukichukue, eka pembeni. Mfereji humo mnaacha ovyo tu, mimi nalipia maji. Umeona? Funga mfereji, eleza kwa baadaye muda wa utulivu, sio kila wakati. Na lawama hapa tunaweza gawa sehemu mbili. Kuna kitu inaita blame shift na kuna kitu inaita blame game. Hapo chache. Blame game maana yake sasa ukimpata mwanamke ambaye yeye mwenyewe msemaji mdomo, kwa hiyo utamlaumu na gubu lake, na wewe mwanamume cha moto utakiona.
Mapambano hapa yanakuwa.
Ndio blame game.
Ndio.
Lakini kuna blame shift, mtu mwenye tabia ya gubu, makosa yake yeye anamuhamishia mume wangu, lakini humu ndani leo umeondoka hujatapsia mkate.
Anayehamisha,
Kwa jeuri zako ndio maana watoto hawajala hao. Jeuri zako mie anajitetea.
anajitetea
Kwa hiyo blame shift. Kwa tabia nyingine ambayo tayari tunasema ya watu hawa wenye tabia ya gubu ni hasira. Hasira. Hasira zile za tunasema lugha kali kidogo, za kipumbavu pumbavu. Hasira ambazo hazina macho wala miguu.
miguu,
Lakini tabia nyingine ambayo mtu mwenye gubu, over suspicious, ni mtu mwenye kutuhumu tuhumu tu. Mimi najua mkikaa huko kwenu, kirudi kwa mama yako tu, mnaenda simamie tu huko. Umeona shekhe?
umesikia,
Mimi najua nyinyi mkikaa kaa tu hapo na shoga zako mnaniambia tu kama mimi sina kazi. Umesikia? Over suspicious. Lakini si suspicious. Kusema suspicious maana yake ni tuhuma. Lakini kuna kitu kinaitwa shutuma. Uko kazini una mtu, mimi nina hakika nimekuona. Mwanzo anasema inawezekana mnanisema, probability.
anashutumwa.
Lakini hapa anafanya kwa uhakika sasa shutuma. Hilo linaitwa
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.